Ni mtazamaji wa Lokoma TV, jina langu naitwa Tatu Kipepe, malkia wa Uswazi, jeshi bao kungu fulimu fulimu, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Hizi hapa ni STIMU za KWETU, na leo kwenye STIMU za KWETU nipo na dada yangu ambaye yeye amepitia changamoto kwenye maisha yake katika ukuaji wake, hasa kulelewa na mzazi mmoja. Wale ambao mnajiita masingo mama, jamani, mnawatesa watoto zenu. Mimi sitaki kukumalizia uhondo kwa sababu raha ya ngoma uingie kati ucheze. Mdundiko tunao, mpiga ngoma tunaye, twende tukamsikie mwenyewe. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Watu wanataka kukufahamu, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi ni Teresia Adamu, ni msusi na saluni yangu Mabibo. Kwa maisha yangu yanaenda hivyo.
Sawa.
Ni mtoto wa mwisho katika tumbo la mama yangu. Ila mimi nimezaliwa peke yangu, yaani baba yangu ni peke yangu.
Kwamba kwa babako uko mwenyewe, lakini kwa mama mpo wengi, wanne.
Niko mwenyewe. Kwa mama tuko wanne, ila mimi ndo wa mwisho.
Sawa. Na ulisema kwamba ulikuwa umepitia changamoto nyingi sana kwenye kulelewa na mzazi mmoja. Ni changamoto zipi?
Changamoto nilizopitia, yani kwanza nimekuja yani kuhusishwa katika maugomvi ya wazazi ambayo kwa mtoto alikuwa hapaswi kuhusishwa. Umeona? Ugomvi wao umepelekea yani na mimi mazingira yangu kuwa magumu.
Magumu kivipi?
Kwenye ukuaji, malezi pia ikafikia hatua yani baba mwenyewe sikumjua mpaka nafika darasa la 7. Simjui babangu, yani nikikutana naye hivi, yeye ananijua mimi simjui.
Na ulipokuwa ukimuuliza mamako kuhusu baba yako,
Kwa kweli nilionyeshwa mpaka kaburi.
yani mpaka kaburi?
Niliambiwa babako ameshakufa makaburi fulani. Ukitaka nikupeleke, twende nikupeleke kaonyeshe kaburi la mama la babako.
Na ukaenda?
Alikuwa ananionyesha, ananipitisha tu, umeona kaburi lako lile la babako lile. Hivyo. Ila sasa si mtoto huwezi ukaenda mpaka makaburini. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kwamba babangu amekufa. Umeona? Ila majirani wanaonijua ndio wakawa wananiambia babako yupo, mamako anakuongopea.
Nakupea.
Kwa hiyo ndo nikawa nakuwa hivyo.
Sawa. Na kwenye malezi ya mzazi mmoja ulikuwa unapata mahitaji yote kama ambavyo mtoto anatakiwa kulelewa?
Kiukweli niseme hapana. Japokuwa mamangu alikuwa anajitahidi sana. Bana wakati nalelewa mimi alikuwa hana mume. Kwa hiyo anapambana, anaenda kazini. Sasa anavyoenda kazini tulikuwa tunaishi mimi na kakaangu nyumbani. Kwa hiyo mazingira yale unakuwa mtoto anazurura ovyo, mwangalizi hamna, kaka mwenyewe ndio hivyo naye alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo unakuta hamna msimamizi mzuri wa mtoto nyumbani. Kwa hiyo unakuta mtoto anapuyanga puyanga, mara anakula kwa watu, mara hivi, hivyo.
Kwa kwenye maisha yako ulijisimamia mwenyewe?
Alikuwa anajitahidi sana kunisimamia ila majukumu aliyokuwa nayo. Anaenda kazini, huku nyuma kwa kumwangalia mtoto hamna.
Hamna.
Ila riziki akapambana mpaka akafanikisha kupata nini kibanda chake, katuweka hapo, basi maisha yakawa yanaendelea.
Watu wanataka kusikia stori yako ya maisha yako kwa urefu zaidi mpaka kufikia hapa ulipo sasa hivi.
Bwana mimi ukiachana na mazingira hayo, nimekuwa hivyo kishida shida na majirani pia, niseme nao wengine walikuwa wananiangalia kwa majirani wa karibu, umeona. Kwa sababu na mimi nilikuwa nishajichukulia hivyo, unakuta wakikutuma ukatai hivyo. Sasa unajua unakuta ndio hivyo. Sasa unajua watu ambao washaka karibu na wewe. Imeenda hivyo, nimeishi mazingira hayo na mamangu kiugumu ugumu hivyo hivyo mpaka namaliza shule darasa la 7. Nimemaliza shule ndo nakuja sasa kumjua babangu, nilienda mwenyewe.
Wewe mwenyewe ulijueje?
Baada ya majirani kuongea ongea sasa nikawa najua kwamba kumbe babangu yupo. Wengine wananiambia babako yuko sehemu fulani. Alafu mbaya zaidi tulipokuwa tunakaa na babangu naye alikuwa hapo hapo, yani mtaa huo nini eneo hilo hilo. Umeona? Sema ni pana umbali ambao kutembea kwa mguu, sio kwamba mpaka upande gari. Kwa siku hiyo mama alikuwa kachefukwa, yani tumemkorofisha mimi na dada yangu. Sasa unajua mzazi.
Bwana, kama mtaki ondokeni, nendeni kwa baba zenu, msinichanganye mimi akili.
Mm.
Mmeshawalea mpaka hapo mlipo, mnachonivuruga akili yangu.
Mm.
Basi nikabidi nini? Dadangu akasemaje? Ah, twende kwa mababa zetu. Mi babangu yupo na babako yuko pale, twende nikupeleke.
Mm.
Ndio alipo.
Ah, dada yako alikuwa anamjua baba yako alipo.
Alishawahi kuishi naye huko kabla hawajaachana.
Mm.
Kwa akanibeba twende, na mimi sasa nikashikilia pale pale, twende nipeleke. Akanipeleka fika pale nikamwona kule mzee.
Mm.
Mzee alikuwa ananijua. Sema mimi ndo simjui.
Ndio kwa
Yaani naweza kukutana naye hivi nisijue kama ni babangu.
Ulijisikiaje siku ya kwanza ulipomuona baba yako hivi, yani umemface kabisa moja kwa moja?
Nilijisikia vizuri, nikamwambia mahitaji ambayo nataka.
Mm. Mm.
Maana ndio nilikuwa darasa la 7, afu ndo nimeingia, yani bado sijamaliza.
Mm. Mm.
Nikamwambia nataka sijui t-shirt sina la shule, sijui nini.
Kipindi hicho ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kama darasa 7. Hapo unanipa kazi ya kwanza kuhesabu.
Sawa, tuendelee. Mm.
Umeona? Basi nikapewa mahitaji yangu, akaniambia hamna shida, hakukataa.
Mm.
Akaniambia utakuja Jumamosi ijayo, sasa hizi umenikurupusha. Nikarudi zangu nyumbani, nikamwambia mama nimeenda. Hiyo ndio sasa safari ya kwanza kumjua babangu.
Mm. Na ulivyomwambia mamako kwamba umeenda kwa baba yako, yeye alilipokeaje hilo jambo?
Alisema tutajijua wenyewe. Umeona? Akaachana nalo.
Mm.
Ila kiukweli mazingira ambayo nilikuwa naishi wakati nipo peke yangu, yaani simjui baba, ni yeye peke yake, yalikuwa sio mazuri kiukweli.
Mm.
Yaani hata mimi mwenyewe mwanangu, hata kama naachana na baba yake, siwezi kumkataza asiende kwa baba yake, kwa sababu mtoto lazima alelewe na baba na mama.
Mm. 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 Mm.
Hata kama baba hana kitu, ila ana sauti yake kwa mtoto na mtoto anamsikia.
Mm. Mm.
Anaweza akaongea mtoto akaogopa, tofauti na mama. Mama unaweza kumkataza kitu mtoto na asielewe.
Mm.
Ndio kwanza anafanya, anarudia unachomkataza.
Mm.
Anajua bi mkubwa huyu anapotezea.
Mm.
Lakini kuna vitu yani nilikuwa navifanya, mamangu hawezi kunikataza hata kama akiongea, hawezi kunani.
Mm. Mm.
Na ikanipelekea yani mazingira magumu. Kwanza nikabeba mimba haraka.
Kwenye umri mdogo.
Kwa mdogo.
Ulikuwa umeshamaliza shule wakati unapata mimba?
Nimemaliza tu form 4.
Mm.
Nikabeba mimba.
Mm.
Nikaolewa tena bado mdogo. Yaani ile mimba ikanipelekea niolewe.
Mm. Na huyu ambaye amekupatia mimba?
Lakini ilikuwa bado sio jukumu langu lile niloenda kuliingia.
Mm.
Yaani bado ilikuwa bado sana. Kwa ni changamoto kama hizo, japokuwa mzee aliumia, hakutaka hilo swala.
Mm.
Ila mimi nikasema nitafanyaje na ndio nishabeba mimba.
Mm.
Inabidi niolewe tu, hapa hamna jinsi.
Mm. Kwa hata wewe pia uliolewa bila kupenda.
Niliolewa ni kwa sababu ya ile mimba ndio ilifanya mimi nimeolewa.
Mm. Mm.
Ila sio kwamba nilizika kabisa, sema nikasema hamna jinsi. Nikasema nikae nyumbani, mazingira yenyewe bi mkubwa ndo kama haya.
Mm.
Afu tena nizae tena.
Mm.
Nikae nilete hata mtoto hapa. Maisha yenyewe ndo kama hivi.
Mm. Mm.
Hapa hamna namna.
Mm. Sawa. Na mama yako wakati unamwambia umekutana na baba yako alipokea kawaida sana, si ndio? Lakini hajawahi kukuchukia labda hivi?
Hapana, hajawahi kunichukia.
Mm.
Mamangu hajawahi kunichukia, niko naye tu sawa. Na mpaka nakuja naolewa alienda.
Mm.
Alimwambia mwanao anaolewa, ni mjamzito.
Mm. Mm.
Alichojibu ule mzee akamwambia mahali mtakula wenyewe mimi sitaki.
Kwa nini alijibu hivyo?
Alikataa.
Kwa sababu gani?
Basi hakutaka. Yaani hakutaka mimi niolewe kwa kweli.
Mm. Ulishawahi kumuuliza mamako kwa nini alikwambia babako amefariki? Yaani sababu ni nini?
Hayo ni magomvi ya wazazi.
Mm.
Yaani sielewi, wanachuki mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi siwezi kavingilia sana kwa sababu ni mtoto.
Mm.
Nimeamua tu kuyaacha.
Mm.
Watajua wenyewe kwa sababu japokuwa wananiweka mimi kwenye mazingira magumu, ila wanakuambia vitu vingine visivyokuhusu waachie wenyewe.
Mm.
Wanajua wenyewe waligombana nini, walifanyana nini.
Mm.
Mimi sitaki kuingilia.
Sawa. Na baada ya hapo kuolewa, safari yako iliendaje mpaka saizi kufikia una saluni yako mwenyewe?
Niliolewa na mwanaume mwenyewe aliyenioa.
Mm.
Tulikuwa wote vijana.
Mm.
Nikaamua kutoka. Kwa kweli niliachana naye, niliondoka mimi mwenyewe.
Mm. Mm. Uliondoka wewe mwenyewe kwa sababu alikuwa hakusapoti.
Niliamua kwanza ni sapoti na ujana bado, alikuwa bado ni mvulana.
Mm.
Ni mtu ambaye sio mkakaa mkashauriana, yani sio amsikilizani, amshauriani chochote, mambo mengi, kai mkajenga yoyote, yani wewe kama sijui umekuja kusindikizana nini.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa na mimi unakuta unakaa unaanza kwa maisha yangu nishazaa sasa mtoto, natakiwa niwe na maisha haya. Sasa ukishaona mwenzio haeleweki ana mambo mengine.
Mm.
Nikaona hapa tutacheleweshana.
Sawa. Na ilikuwaje ukafungua saluni yako mwenyewe? Yani watu wanataka kujua ulianza kwa kuajiriwa ama ulianza tu moja kwa moja kufungua saluni yako?
Kwanza mimi niseme Mungu tu mkubwa, sijajifunzaga mimi saluni kokote.
Mm. Mm. Mm.
Sijaenda saluni, si chuo, hapana.
Mm.
Sema tu ujanja ujanja, yani si nilikuwa unajua mtoto ukishamwachia achia, nilikuwa mjanja mjanja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani mpaka naanza kusuka suka, nilikuwa nasuka saa nyingine mtaani vinywele vya mkono, namsuka huyu, namsuka huyu, ananipa 2000 mara 1000 hivyo.
Mm.
Nimeenda enda nakuja naolewa, nakumbuka nilitunzwa vitu baadhi. Walivyoniona vile kwamba huyu ana kipaji hichi.
Mm.
Baadaye baada ya maisha sasa kuwa magumu kwa ule mwanaume, na dada yangu wa kwanza akanisapoti.
Mm.
Akanipa kiasi kidogo cha pesa, akaniambia kaanze nacho hichi.
Mm. Mm.
Hasa hapo akili kichwani mwako, kuendelea nacho au kama utapoteza.
Mm. Mm.
Ila namshukuru Mungu niliendelea vizuri,
Sahihi.
nikakomaa. Kuna vitu vingine ambavyo nimeendeleza kwa kile kiasi cha pesa nilichopewa, nilinunua vitu baadhi, nikalipa kodi hivyo.
Mm. Mm, sawa. Unawaambia nini sasa mabinti ambao wamepitia situation kama ya kwako na wana ndoto pia za kufika mbali?
Kwanza nachowaambia wasikate tamaa, wapambane.
Mm.
Maisha sasa hivi sio kukaa hata kama una mwanaume sijui umeolewa sijui, sio kukaa kumtegemea mwanaume,
Mm. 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 Mm.
na usikubali mtu akakukatisha tamaa.
Mm. Mm.
Kikubwa ni kupambana.
Na masingo mama pia unawaambiaje ambao wanakatalia watoto zao kwenda kwa baba zao, wanataka kuwalea wenyewe?
Yani hapo jamani, single mama yoyote usimkataze mtoto asiende kwa baba yake, kwa sababu anakuwa na mazingira magumu sana.
Mm.
Atakuwa ndio, lakini tena naweza nikasema mtoto wa kiume ndo kabisa unamharibu.
Mm. Mm.
Hata wa kike mwenyewe naye ataenda, lakini
Mm.
hutoweza kumuendesha vile kama baba ndio hakai kumlea mtoto nyumbani, lakini ana sauti yake ambayo mtoto anaweza kakaa kaogopa kumwambia baba yako huyo,
Mm.
babako anakuja, anakuwa ana ule usifanye hivi, babako atakufanya hivi, anakuwa anaacha.
Naogopa.
Lakini hivi hivi hamna kinacho nani, atakuwa lakini atakuwa na yani hata kama atakuwa mama mtu ana pesa na nini, kuna vitabia fulani vitakuwa sio vizuri kwa mtoto.
Mm. Sawa. Lakini pia wanasemaga saluni nyingi sana especially za huku Uswahilini zimekuwa ni kama vijiwe vya umbea. Wewe unaona ni kweli?
Hapana, nakataa.
Mm. Kwa nini unakataa?
Sijui kwa wengine huko, lakini mimi kwangu
Au ni mazingira mwenyewe unavyojiwekea?
ni kweli huyu mwenye saluni anavyojiwekea mwenyewe.
Mm.
Utakavyomkaribisha mteja wako ndivyo atakavyokuja.
Mm.
Wewe mwenyewe ukiwa mbea utapata kweli wambea wenzako.
Mm.
Ehe. Atakuja ukiwaruhusu waje kuweka kigenge saluni kwako, nao watakuja, wataona ndio sehemu kupiga story na utapoteza wateja pia.
Mm. Mm.
Kuna watu wateja wengine hawataki habari kama hizo, anakuja saluni, anakuja saluni anakuta watu wamejazana nyumi, afu mara amsengenya huyu, amsengenya huyu.
Za Uswahili Uswahili.
Akitoka hapo atajua na mimi nasemwa nyuma.
Mm.
Kwa vitu kama hivyo mimi waga.
Sawa. Asante. Asante sana kwa muda wako Dada Teresia.
Asante, nashukuru.
Asante, mimi nikutakie tu mapambano mema na hongera pia kwa kuto kukata tamaa.
Nashukuru.
Sawa, asante. Na huyo ni dada Teresia ametugia historia fupi kidogo ambayo inamhusu yeye pamoja na maisha yake. Masingo mama jamani, msijipe moyo wa ujasiri, msijipe jaka la roho likawapa kaskazini ya pua na mashariki ya moyo, kujifanya mimi singo mama nitamlea peke yangu mwanangu. Mnawaharibu watoto, ndio maana muda mwingine pia wanaingia kwenye tabia ambazo hazifai, wanaharibikiwa. Jitahidini, kama ni kwa baba yake basi mruhusu aende, kama ni nini mruhusu aende kwa baba yake, aonane naye, akutane naye, apigane hata stori mbili tatu. Mimi naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, lakini nikwambie tu Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment pamoja, kulike na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.